Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Hapo awali nilikusogezea taarifa ya Feisal Salum Abdallah Feitoto siku hii ya leo atakuwa mahakamani, na sio mahakamani, ni mahakama ya TFF bwana. Kwa hiyo Feitoto leo shauri lake linasikilizwa kwa mara ya mwisho, na alipewa barua na wito wa mwisho kabisa kwamba asikose na ni lazima leo hii aweze kufika siku ya tarehe 2 ya mwezi huu wa 3 kwa ajili ya kusikilizwa kwa shauri lake. Feitoto hataki kucheza tena timu ya Yanga, lakini pia hilo limethibitishwa na mama mzazi wa Feisal Salum Abdallah Feitoto kuelekea katika kusikilizwa kwa shauri hili. Mama mzazi wa Feitoto amefunguka mambo mazito sana. Ameiomba TFF iweze kutenda haki. Yeye kama mama anadai kuwa Feitoto amecheza Yanga kwa muda mrefu sana, ameitumikia Yanga kwa jasho lake lote, watu wote wameshuhudia hilo. Lakini kama mama hatopenda na kama familia hawahitaji Feitoto kucheza tena katika timu ya Yanga. Kwa hiyo msimamo wa familia hautaki tena Feitoto acheze Yanga, na mama amesema kuwa anaomba TFF nao ni kama wazazi watende haki. Mama Feitoto anahitaji TFF watende haki, na anasema kuwa Feitoto sasa ni muda wa kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Hili ni sakata ambalo limekuwa gumu sana. Familia ya Feitoto imeingilia kati kuelekea kesi hii siku ya leo, ambapo mama mzazi wa Feitoto anadai ya kwamba TFF watende haki, Feitoto hapaswi kurudi tena katika timu ya Wanajangwani. Hata familia yake pia haihitaji Feitoto kurejea katika timu ya Yanga. Siku chache zilizopita, rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Saidi aliweza kuzungumza na kudai ya kwamba Feitoto ana mkataba na timu ya Yanga hadi msimu wa mwaka 2024. Sasa Mama Feitoto bwana amedai yote hayo, lakini unaambiwa usikute mama yake na Feitoto ameambiwa Yanga Sports Club wanamng'ang'ania Feisal licha ya mkataba wake kuwa umekwisha. Hajaambiwa kuwa Feitoto bado ana mkataba halali na timu ya Yanga. Huenda hilo halifahamu, lakini pia sheria za mziki labda hazifahamu. Na kitu kingine ambacho amekizungumza mama mzazi wa Feitoto, anadai ya kuwa Feisal Salum Abdallah Feitoto aliteseka sana akiwa timu ya Yanga. Yaani Feitoto aliteseka sana akiwa timu ya Yanga. Mama mzazi anasema Feitoto aliishi maisha magumu Yanga, kudai haki yake imekuwa shida sana. TFF itende haki kwenye hukumu. Familia yetu kiujumla tunataka Feitoto aondoke Yanga. Huyu ni mama mzazi wa Feitoto akidai ya kwamba Feitoto aliishi maisha magumu sana akiwa na timu ya Yanga, lakini yeye kama mzazi na familia wanaomba TFF itende haki siku hii ya leo na Feitoto aweze kuondoka katika timu ya Yanga. Mambo ni mengi sana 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 ambayo yanaendelea kuhusu sakata hili la Feitoto na timu ya Wanajangwani. Na baada tu ya mama Feisal Salum Feitoto kuzungumza hivyo kwamba Feitoto alikuwa anateseka sana katika timu ya Wanajangwani. Hapo awali kabisa rais wa Yanga baada ya kutoka kucheza mchezo wa kombe la shirikisho alifanya interview na kuelezea kila kitu na kudai ya kwamba wale wote ambao wana mrubuni Feitoto hawapaswi kuendelea kuwa watu ambao ni wadau wa soka, zaidi ni kwamba wanaua mpira wa Tanzania. Sasa watu mbalimbali wamekuwa na maoni yao, na haya ni maoni ya Shaffih Dauda ambaye yeye ameweza kuyatoa baada tu ya mama Feisal Salum Abdallah Feitoto kudai ya kwamba Feitoto alikuwa anateswa katika timu ya Yanga. Hapo awali nilichagua kuto kuongea kabisa kuhusu swala hili la Feitoto kutokana na sababu kadhaa, na niliamini Pita kwa sawa kutokana na kwamba nilikuwa nimeongea naye mara kadhaa. Nina machache katika nataka nimkumbushe Feitoto na kuwafahamisha wanamichezo wote. Jambo la kwanza, Yanga Sports Club tarehe 12 Julai mwaka 2018 saa 7 na dakika 27 mchana maeneo ya Temeke yalimalizika mazungumzo na makubaliano ya pande zote tatu, Yanga Sports Club, Singida United na Feisal Salum Abdalla mwenyewe rasmi akawa mchezaji wa timu ya Yanga Sports Club. Alisaini mkataba wa kuitumikia Yanga Sports kwa mkataba wa miaka miwili na mshahara wa shilingi 1,600,000. Alitumikia mkataba wake hadi ulipomalizika na mwaka 2019 mwishoni, mkataba wake ukiwa mwishoni, aliongeza mkataba mwingine wa miaka minne wenye kipengele cha kuongeza mshahara kutoka 1,600,000 hadi kufikia shilingi milioni 4 na bonasi kadhaa. Alianza kutumikia rasmi mkataba wake mwaka 2020 mwanzoni na mwishoni wa mwaka 2020 ufadhili wa GSM ulitua mitaa Jangwani rasmi. Walifanya sajili kadhaa za akina Ikpe, Sadne, Kindoki na wengine. Usajili haukuzaa matunda na hakuna na ni Sadne aliyekuwa akimzidi Feitoto mshahara. Alikuwa akipokea shilingi milioni 4,700,000 kwa mwezi mwaka 2021. Yanga Sports ikawaondoa wengi na kuleta wengi akiwemo Mukoko, Tonombe na Tuisila Kisinda. Usajili pia haukuzaa matunda. Mwaka 2022 waliletwa wengine wakiwemo Juma Shaban, Yannick Bangala, Fiston Kalala Mayele na wengineo. Hatimaye usajili ukazaa matunda na kupeleka kombe Jangwani. Nyakati zote ambazo Yanga Sports walifeli, walikuwa wakiongeza wachezaji wenye profile kubwa na wenye majina makubwa, hivyo na mishahara yao ilikuwa mikubwa pia. Mwaka huu Yanga Sports wameongeza wachezaji wengine wenye profile kubwa zaidi kwa kuwaleta wakina Stephane Aziz Ki, Musonda na kumrudisha Morrison. Ni wakati huu ndipo Feitoto akaibuka na kuongea maneno kadhaa yanayoonyesha yeye anaonewa. Nichukue nafasi hii kumkumbusha Feisal, kipindi amesaini Yanga Sports alikuwa ndiye mchezaji anayepokea mshahara mkubwa zaidi Yanga Sports, na mama yake aliyeongea na vyombo vya habari leo hii ni shahidi wa hili. Pia nimkumbushe Feisal na watu wake kwamba ameitwa ofisini kwa mara 5 kwa ajili ya kujadili suala la yeye kusaini mkataba mpya. Mama asisahau na haya kabla ya mengine hayajamkuta. Huyu ni Shaffih Dauda akishauri hapa familia ya mama Feisal Salum Abdalla Feitoto baada ya kuzungumza na kudai ya kwamba TFF watende haki, lakini msimamo kama familia hawataki Feitoto arudi kucheza katika timu ya Yanga. Nimepitia hapa maoni baadhi. Huyu wa kwanza anasema so Yanga wana haki ya kuongeza mkataba ila Feitoto hana haki ya kuvunja mkataba, sio bongo nyoso kweli. Huyu anasema asante sana kwa ukumbusho bora kwa Feisal, mama yake na wale wanaotumia vibaya akili zao eti waikomoe Yanga. Wakati unakuja na umefika kwa Yanga kutokuwa na huruma na yeyote anayetumika visivyo katika kuivuruga, kuisaliti na kuihujumu Young Africans Sports Club. Daima mbele nyuma mwiko, kisasi ni haki japo kusamehe ni bora zaidi. Asiangaliwe nyani usoni. Huyu anasema kwani Feisal hawezi kuvunja mkataba? Kipi kinamfanya asivunje mkataba? Tunaomba tujue na sababu za kuto kuvunja mkataba. Huyu mwingine anasema kwani huyu Feisal ni nani? Mbona ni mchezaji wa kawaida sana. I say, yani upande wangu Feisal na Faridi hakuna tofauti kabisa. Mbona tushachoka hizi siasa za Feisal, watupumzishe bana. Huyu mwingine anasema bravo, yani huyu mwandishi na imani kubwa atakuwa ameshika wadhifa katika nafasi ya uongozi wa mpira. Fakti kabisa. Maoni ni mengi sana sana kuhusu mama yake Feitoto, maneno mazito aliyoyafunguka kuhusu Feisal Salum Abdalla Feitoto. Una nafasi ya kutuachia maoni yako kwa haya mazito ambayo ameyaibua mama mzazi wa Feitoto kuhusu Feitoto kwamba alikuwa na Teseka katika timu ya Yanga na wao kama familia hawataki, na msimamo ni Fei Toto kuto kucheza tena katika timu ya Yanga. Tuachie maoni yako, mengi zaidi tutakujuza siku hii ya leo. Fei Toto anakwenda kusikiliza shauri lake TFF. Kila kitu utakipata hapa. Kikubwa kaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa ambazo tutakuwa tunakusogezea. Karibu.